Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Tanzania kumulika adha ya kujaa maji katika Ziwa Victoria na harakati za kulinusuru, kwani sasa si dagaa bali uduvi ndio umesheheni. Na leo kwenye neno la wiki tunaelekea nchini Uganda kupata ufafanuzi wa maana ya msemo msiba huambatana na msiba mwenzie. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika katika televisheni wa shirika duniani kote, na pia kwenye Twitter unatupata kwa jina la Habari za UN. Ukipenda kiganjani, pakua app yetu UN News kutoka Apple Store au Google Play. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tunakwenda Mwanza nchini Tanzania kumulika adha ya kujaa maji katika Ziwa Victoria na harakati za kitaifa na kimataifa za kulilinda. Lakini kwanza habari kwa ufupi na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Mashambulizi mabaya yanayoendelea kutekelezwa na wapiganaji wa kundi la Allied Democratic Forces ADF nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yamewalazimisha takriban watu 5,800 kukimbia mara kadhaa katika makazi ya watu waliotawanywa kwenye jimbo la Ituri mashariki mwa nchi hiyo wiki iliyopita, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, baada ya watu 57 kuuawa, nyumba na maduka kuchomwa moto na watu zaidi ya 27 kutekwa nyara. Sasa UNHCR na wadau wanahaha kutathmini na kutoa msaada wa dharura. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA leo imezindua mpango wa kukabiliana na mahitaji ya kibinadamu kwa ajili ya Chad. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa OCHA Jens Laerke amesema Chad ambayo ina idadi ya watu milioni 17, kati ya hao milioni 5.5 wanahitaji msaada wa dharura. Mwaka huu dola milioni 617 zinahitajika kwa ajili ya msaada wa chakula na lishe, huduma bora za afya, makazi, maji, huduma za kujisafi na usafi, pamoja na huduma ya elimu kwa ajili ya watoto. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR leo limesema linaendelea kutiwa wasiwasi na taarifa za kulazimishwa kurejea nyumbani kwa nguvu kwa familia kutoka Msumbiji zilizokimbilia nchi jirani ya Tanzania. Shirika hilo limetoa wito kwa nchi jirani na Msumbiji kuendelea kuheshimu sheria ya kuwapa fursa watu wanaoomba hifadhi kwa sababu wanakimbia machafuko na vita kaskazini mwa Msumbiji. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde ni kujifunza lugha ya Kiswahili na mchambuzi wetu ni Aida Mutenyo, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, akifafanua maana ya msemo msiba huambatana na msiba mwenzie. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni washirika katika nchi mbalimbali duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina. Tarehe 5 mwezi huu wa Juni, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la mazingira UNEP unazindua muongo wa Umoja wa Mataifa wa mrejesho wa mfuko wa ikolojia ulioharibika. Hii ina maana miaka 10 ya kurejesha hali ya mazingira iwe angani, ardhini au majini. Uzinduzi huu unafanyika kuelekea siku ya mazingira duniani tarehe 5 mwezi huu wa Juni. Kauli mbiu ni fikiria upya, jenga upya na rejesha upya. Hii ni kwa kuzingatia kuwa hivi sasa mazingira duniani yameharibiwa na kuwa chanzo sio tu cha magonjwa bali pia majanga ya asili. Je, Msingi wake ni nini? Fuatana na Assumpta Massoi katika makala hii kwa kina.
Changamoto kubwa iliyopo mpaka sasa hivi, yani kuathirika kwetu kwa hapa, yani kutokana na mazingira jinsi yalivyo sio sahihi. Unaona, kutokana na maji yalivyoongezeka, tope ni nyingi sana na.
Kilio hicho ni cha Mnyaga Mkama, mvuvi huyu katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza nchini Tanzania, ziwa ambalo hivi sasa maji yanajaa kupita kiasi na kuleta adha kwa wavuvi. Kilio cha Mnyaga kinaungwa mkono na mdau huyu anajitambulisha akihojiwa na David Joshua wa mtandao wa habari vijana mkoani Mwanza nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Mwajuma Chamlio.
Unajihusisha na biashara gani hapa?
Mimi najihusisha uchakataji wa dagaa pia umamantilie.
Wewe kama mfanyabiashara, maji ya Ziwa Victoria yalivyoongezeka kwa mwaka, kwa kipindi hiki na zamani, tofauti iko wapi?
Yaani kama kwa kipindi hiki nimeathirika sana.
Zamani maji yalikuwaje na kwa sasa yapoje kina cha maji?
Sasa hivi kina ni kirefu sana.
Zamani ilikuwaje?
Zamani kina kilikuwa ni cha mbali sana, alafu maji yalikuwa mbali, tunafanyia biashara kwa chini kule. Lakini sasa hivi unaona mpaka tumesogea kuja mpaka huku barabarani.
Sasa wewe kama mfanyabiashara umeathirika vipi baada ya maji kuongezeka?
Nimeathirika kwa sababu hata wanapoenda ziwani hawapati chochote. Maji yamekuwa kina kirefu, nyavu wanavyotumia wanakuta hazifiki sehemu mboga ilipo. Sasa wanakuja mara nyingi uduvi ndio umeongoza tuseme kwamba ziwani.
Na kwa swala la kufanya biashara, sehemu ya kufanya biashara, sasa hivi mnafanyia wapi biashara ikiwa eneo la kule chini ambalo nyinyi mlikuwa mnaanzia kufanyia biashara sasa hivi kuna maji?
Kuna maji tumehamia kwa juu sasa.
Eneo vipi la kufanyia biashara lililopo sasa kwa sasa hivi? Sio kwamba eneo litakuwa limepungua kutokana na eneo lile lililokuwa la
Na mpaka sasa hivi eneo limepungua, watu tunabidi tubanane sana ambapo sivyo inavyotakiwa. Unakuta sehemu zimekuwa chache na wafanyabiashara wamekuwa ni wengi.
Leonard Mpemba ni mwenyekiti wa usimamizi wa mwalo Mkuyuni.
Hapa tulipo maji yalipo sasa hivi hapo ufukweni ni kama mita 45 kwenda ndani ya maji, ndio maji yalipokuwa mahali pale. Kwa hiyo ukiangalia kuna kadi ya maongezeko ya mita 45 kuja nchi kavu. Kwa hiyo eneo limekuwa finyu. Kwa hiyo wadau wangu hususan wa uvuvi wamekuwa na changamoto kwa upungufu wa eneo la kufanyia kazi, hususan kufanya matengenezo ya zana zao za uvuvi kama vile mitumbwi, kushona makokoro yao, yani zile nyavu za dagaa zile, mahali pa kushonea, pia na mahali pa kuanikia mazao yao ya uvuvi kama vile dagaa, uduvi. Kweli imekuwa ni changamoto. Lakini pamoja na hali hiyo, uongozi unachukua hatua mbalimbali namna ya kukabiliana na changamoto kama hizi. Mfano, tunajitahidi kusomba mavifusi kwa tunayasogeza maji kwa mbele.
Katibu wake akazungumzia kupungua kwa ukubwa wa mwalo.
Eneo limeongezeka kuwa dogo zaidi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika mwalo wetu. Eneo lilikuwa dogo na ongezeko la maji lilipopatikana, maana eneo likaanza kuwa dogo zaidi tena. Kwa hiyo eneo limekuwa dogo tofauti na hapo nyuma. Na changamoto nyingine, mwalo wetu sisi hauna mchanga, ni wa tope. Sasa ile ongezeko la maji limeonyesha kama huu mwalo ni mchafu sana, kwa sababu unapokanyaga tu, kwa sababu baada ya ongezeko la maji mwalo unaonekana ni mchafu sana baada ya ongezeko la maji. Kwa hiyo hizo athari ni kubwa ambazo zipo katika mwalo huu kwa sasa, na zimesababishwa na nini? Na ongezeko la maji.
Kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya bonde la Ziwa Victoria Gerald Itembu, mwezi Mei mwaka 2020 wastani wa kina cha maji ziwani ulikuwa mita 1134.27, lakini kwa mwaka huu 2021 kiwango kimeongezeka kwa 0.60 na kufikia mita 1134.87 ambazo hazijawahi kufikiwa katika kipindi chote. Sasa ni kwa namna gani basi bodi hiyo inalinda na kuhifadhi mazingira ya Ziwa Victoria?
Tumekuwa tukitoa elimu kwa kupitia namna mbalimbali kwamba hasa labda watu wa viwanda, badala ya kuwa yale maji yote taka unatakiwa kuyamwaga, basi utafute namna ya kurecycle yale maji, uyafanyie treatment, yafikie level fulani ya standard, una uwezo wa kuyatumia hata kwa ajili ya bustani, kuhakikisha kwamba matumizi sahihi ya maji ni muhimu kwenye kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi, lakini pili kuhakikisha mazingira yetu hayaathiriki kwa kirahisi. Yaani tusikate miti ovyo, tupande miti zaidi, Tulime kilimo chenye tija maeneo ambayo yanafaa kulima na si kila mahali. Tuepuke overgrazing, mifugo mingi ambayo wakati mwingine sio productive na mambo kama hayo. Kwa kufanya hivi inaweza ikatusaidia haya maji, rasilimali ya maji tulionayo tukaitumia vizuri na ikaweza kukabiliana kwa kiwango kikubwa na haya mabadiliko.
Na wananchi wameitikia wito kama anavyosema mdau huyu.
Kikundi cha mazingira kilianzishwa mwaka 2016, kinajihusisha na kuwashauri vijana wanawake ili wasijihusishe na uharibifu wa mazingira. Mfano, vijana walikuwa wameanzisha kaushi kwenye kando kando ya ziwa, wanalima mboga mboga kando kando ya ziwa. Hivyo vitu vinaathiri mazingira. Vinaathiri mazingira kwa sababu gani? Wanapoosha kaushi, yale magari yanakuwa na mafuta, yale mafuta yanachuruzika kwenda ziwani, kwa sababu wanakuta hawana makaravati yale ya kutunzia yale maji. Kwa hiyo hao ni waharibifu wa mazingira. Wanaolima mboga mboga wanamwagilia dawa, zile dawa zinachuruzika kwenda ziwani. Ndio maana kikundi hichi kilianzishwa kikiwa na makundi mbalimbali, kina walima mboga mboga, kina wavuvi na hao wanaoosha kaushi. Ya kwanza serikali ilipokuja, kwa sababu ilikuwa imelenga sasa kwenye wakaushi na wamboga mboga na wavuvi, ilivyokuja ili wawezeshe vijana wapate kujiajiri, kwa sababu sehemu walizokuwa wanafanyia kazi na maana walikuwa wanajipatia kipato. Ndio maana tukawezeshwa, tukapewa nani, tukawezeshwa na LVEMP 2, tukawa tumepewa milioni 36. Milioni 36 ni kwa ajili ya kujenga majengo kama hayo unayoyaona. Wakatuwezesha pia kutupa mtumbwi. Mtumbwi huo pia unahusika na kutunza mazingira, kwa sababu sisi kama tunza mazingira tunatakiwa tuopoe pia magugu maji, ambayo magugu maji yanaathiri ziwa na yenyewe.
Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini Tanzania, NEMC, nalo linatambua changamoto za kimazingira katika Ziwa Victoria, ambapo kaimu meneja wa NEMC kanda ya Ziwa Bonifasi Chacha anafafanua kile wanachofanya.
Sisi tunaendelea tu kutoa elimu kwa umma na hata kutumia fursa hii kuambia kwamba maeneo hayo ambayo yako ndani ya mita 60 kando kando ya ziwa, kando kando ya mito, kwa yanatakiwa achwe wazi kwa ajili ya kuhifadhi tu ubora wa mazingira hayo na wasichafue hicho chanzo cha maji ambacho kiko eneo hilo kama ziwa, kwa sababu shughuli hizo kwa namna moja ama nyingine zitaleta athari za kulinda tu ile bioanuwai ya viumbe mbalimbali ambao wako ndani ya maeneo hayo.
Na sasa Umoja wa Mataifa unazindua muongo wa mrejesho wa mfumo wa ikolojia. Je, ni nini na utasaidia vipi maeneo kama vile ya ziwa? Clara Makenya ni mwakilishi wa UNEP nchini Tanzania.
Mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2019 ulitangaza mwaka 2021 hadi 2030 kuwa ni muongo au decade ya mrejesho wa mfumo wa ekolojia. Hiyo ni direct translation, UN Decade for Ecosystem Restoration. Na sababu kubwa ilikuwa ni uhalisia wa changamoto zilizoendelea kujitokeza za kuharibika kwa mfumo wa ekolojia. Kwa hiyo huu muongo au hii miaka 10 ambayo imeanza mwaka 2021 unazinduliwa rasmi kwenye siku ya mazingira duniani tarehe 5 Juni, na ni kwa kusudi la kuangalia ni jinsi gani kila mdau kuanzia kwa ngazi ya mtu binafsi hadi kwa ngazi za kitaifa na kimataifa tunaweza kushirikiana kurejesha mfumo wa ekolojia ambao umeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa takwimu tunataka kuangalia uwezekano wa kurejesha hekta milioni 350 za ardhi ambazo zimeharibika hadi sasa. Kwa hiyo changamoto ambazo zimeletea kuwa na huu muongo wa miaka 10 kuanzia 2021 hadi 2030 kuangalia kuhusu kurejesha mfumo wa ekolojia au ecosystem restoration. Kwa ujumla wake ni kuhusiana na matumizi mabaya ya rasilimali ambazo zimechangia uharibifu wa bioanuwai, lakini pia uharibifu wa mazingira kwa ujumla wake ikiwemo ardhi na udongo ambao kwa kiasi kikubwa ndio chanzo cha uchumi na chakula kwa jamii na dunia kwa ujumla wake.
Shukran sana Assumpta Massoi pamoja na washirika wetu Radio Saut FM na mtandao wa wanahabari vijana Mwanza, bila kusahau kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni neno la wiki. Leo tunaye mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo akiwa Kampala, Uganda, anatufafanulia maana ya msemo msiba huambatana na msiba mwenzie.
Msiba huandamana na msiba mwenziwe. Inamaanisha hapa ni kwamba matokeo mabaya mara nyingi humjia mtu ghafla kwa mfululizo, yani moja baada ya nyingine. Kwa kawaida kama tafakari utaona kwamba mazito yakianza kuja utajikuta moja linafuata lingine, maanake jambo likitokea unajikuta pia lingine linakuja kitambata, uje utoke katika hiyo hali, unajikuta kwamba mambo yalikuwa ni mazito.
Asante sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo ya uhakika, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.